Show tu kama show, bali ilikuwa ni show ambayo inasherehesha zile show zilikuwa zinasherehesha ugawaji wa tunzo za Trace Music Awards kama jina ambavyo lilivyo, na kwa raundi hii zimefanyika Zanzibar, Tanzania, na ndio maana zimekuwa ziko very hyped na watu wengi sana wamekuwa wakizizungumzia, kwa sababu mwaka uliopita zilifanyika kule Rwanda, Kigali, lakini this time around zimefanyika Zanzibar, Tanzania. Sasa just imagine bwana, show tunzo zimefanyika kwetu, wasanii kibao wamejitokeza hapa Bongo kwa ajili ya kuja kuperform, lakini pia kupokea tunzo, kuja kuvibe na wasanii wengine na vitu vingine kama hivyo. Na main act alikuwa ni Rema, na jana tumeshazungumzia show ya Rema ilivyokuwa na vioja kibao ambavyo vimetokea katika show hiyo ya Rema. Rema ameibuka na tunzo tatu actually, ambapo ndiye kinara aliyeondoka na tunzo nyingi zaidi za Trace Music Awards. Trace bwana ni moja kati ya media ya entertainment media kubwa tu hapa Afrika au bwana, tunaweza kusema kama vile duniani kwa namna moja au nyingine. Ukitaja channel kubwa za entertainment, basi Trace pia ni miongoni mwao. Utataja labda MTV Base, utataja BET, lakini pia utakuja utataja na Trace. So ni moja kati ya powerful medias za entertainment hapa Afrika na duniani kote. Kwa hivyo basi niko hapa na listi ya washindi ambao wamejinyakulia tunzo katika usiku wa ugawaji tunzo huko Zanzibar siku ya jana katika hizo tunzo za Trace Music Awards. So hapa bwana, tunzo za Trace zilifanyika Zanzibar usiku wa Jumatano tarehe 26 Februari na zikileta pamoja mastaa wakubwa kusherehekea mafanikio ya mziki wa Kiafrika. So hii ni orodha ya washindi wa tunzo hizo, ambapo bwana, ukianza kwenye upande wa wimbo bora wa mwaka, hawa jamaa wanaitwa Titom na Yuppe. Hawa bwana ndio walioimba ile ngoma ya Swalabam kutoka South Africa. Kwa hiyo huu ndio wimbo bora wa mwaka. Swalabam ndio wimbo bora wa mwaka, na hata ukiangalia utaona kabisa kwamba ni moja kati ya track ambayo ilisumbua kweli kweli. Swalabam bwana ilisumbua to the maximum. Umeona eh? Kama unakumbuka vizuri mpaka Chris Brown alicheza hii ngoma akaperform, akiperform anapenda sana kucheza hizo style za Swalabam. So Swalabam ilikuwa ni one of the best song, na hiyo ndio imebeba tunzo kwa mwaka huu 2025 kwamba ndio wimbo bora wa mwaka. Maana yake wameangalia performance ya mwaka 2024. Okay, ukiachana na Swalabam, kuna album bora ya mwaka kwa upande wa msanii bora wa kiume na msanii bora wa kiume hii bwana amechukua Rema kupitia albamu yake inaitwa He Is. Amechukua hizo tunzo hapo mbili haraka kabisa kwamba albamu bora ya mwaka na msanii bora wa kiume Rema amechukua. Lakini pia vile vile kwenye upande wa ushirikiano bora collabo best duo au vipi bwana, hii amechukua Team Sa pamoja na Team Pia. Hawa ni wasanii kutoka Kameruni huko. Alafu kwenye upande wa video bora ni video ya DND ya Rema. Kwa hiyo amechukua, ambayo imekuwa directed na Meji Alabi. Alafu kuna mcheza dance bora hapa amechukua Makhadzi. Huyu ni dancer kutoka South Africa. Alafu kwenye upande wa DJ bora amechukua DJ Mo Green. Alafu kwenye msanii bora wa Afrika kimataifa, yani msanii bora wa Afrika kimataifa, huyu amechukua Diamond Platnumz.